Kwa kukuya tuna wito ukulutuluwe wako wakwagana kuukende wakwambia ugunwa wetu walagila matiliga no ulowa monase lukumotululwi lwako. Utautafuta alafu tutauimba na wewe baadaye. Kwako kubyotuna witu ukulutuluwe wako wakwagana kuukende wakwambia ugunwa wetu walagila matiliga no ulowa monase lukumotululwi lako. Na kukuza na kutukuza na kuhimidi na kuheshimu Mungu wetu. Umetuonyesha upendo, umetuonyesha wokovu, umetujia, tunalitukuza jina lako kubwa. Hii yote ni harambee. Ukienda kwenye content utaupata. Tutauimba baadaye. Na kuhimidi na kuenzi na kukuza jina lako. Umetuonyesha wokovu na upendo, umetujia. Kwa nini? Umetupa mtaa, umetupa harambee, umetupa milioni 2 Mungu ya kuanza msingi wa nini? Nyumba. Sasa si mambo yamekaa vizuri? Piga makofi Bwana. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Somo la leo ni zuri kweli. Mtu ana miaka 8 anapewa ufalme. Yosia. Miaka 8. Alafu akatawala miaka 31. Maana yake akifikisha miaka 39. Angalia jirani yako. Mwambie usijidharau. Umri wako, rangi yako, kabila lako, elimu yako, hali yako, mwili wako, kisomo chako, chochote kile, Mungu anaweza akakuinua, akakuweka juu, akakutumia kwa utukufu wake. Haleluya! Ndio hubiri la leo limeisha. Huyu hata chekechea hana. Acha diploma zenu hizi, sijui diploma grade A, sijui mwalimu wa upe. Huyu hata upe hana. Degree hana. Kiomboi hana. Makumira hana. Mvi hana. Mke hana. Hata kubalehe bado. Lakini Yehova akamtumia kwa taifa la Israeli. Alafu unabaki, mimi siwezi. Kwa nini? Mguu wangu mmoja mrefu, mmoja mfupi. Kama mguu mfupi, si ndio nakusaidia kung'olea mtama na mahindi vizuri, ardhi inakuwa karibu. Tumia ulemavu wako kumtukuza Bwana. Yaani wewe una faida huko karibu na mahindi, si unamaliza unalima hapa hivi. Mungu hajawahi kuumba mtu asiyeweza kutoboa kimaisha. Mtazame Bwana katika unyonge wako, udogo wako, udhaifu wako, upungufu wako, anaweza akakutumia.
Mimi Dayosisi ya Kati nilipochaguliwa msaidizi wa askofu, ndugu yangu, katika historia ya Dayosisi ya Kati alikuwa hajawahi kuchaguliwa mtu mdogo kama mimi kuwa msaidizi wa askofu. Yakatoka amechaguliwa. Lakini aisee, askofu alikuwa kanzu ikikaa hivi namvutia kidogo. Sasa yule mzee alipata raha wewe. Au ufahamu nini? Kaja nikachaguliwa askofu. Hajawahi kuchaguliwa askofu mdogo kama mimi. Lakini mimi ni mdogo, ila Mungu wangu ni mkubwa. Na wewe hapa ni mdogo au huna elimu au huna mtaji, ila Mungu wako ni mkubwa kuliko mtaji. Mtumaini Bwana, mtegemee, mwachie njia zako, naye atapiga Yesu makofi. Hata mkuu wa kanisa alisema juzi kama wewe, na mjumbe wa halmashauri kuu alikuwepo, mjumbe wa halmashauri kuu mteule. Mkuu wa kanisa akasema hii dayosisi tulikuwa inasema vibaya. Mungu akiamua jina lako libadilike toka chini kuja juu, wa kuchekwa uwe wa kucheka, aliyechakaa apakwe mafuta, Yehova akitaka wewe utafanya. Tujiamini. Kwa nini ufunuo isiwe usharika? Kuna watu hapo wanacheka kama Maria. Sisi askofu atatufurahisha tu. Sisi kabisa kabisa usharika. Nakwambia lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Bwana linawezekana. Unakosa nini? Kama karibu na barabara mpo, kama suti zipo, kama mixer ikiungua mnaleta nyingine. Ala, nyinyi mnakosa nini bwana? Jengo lipo, tiles zipo, supu ipo, mwinjilisti aliyeokoka yupo, mgeni msengezi yupo. Ala, mimi nawaambia, mimi nishawaambia Wanyaturu na Wanyiramba na Wanyisanzu na wa Iraq, kule mbinguni kuna usharika huu wa watakatifu wote. Tuache makando kando, tujenge kanisa la Bwana. Jenge kanisa la Bwana. Mtu anaweza ujenzi, Mnyisanzu mpe. Anaweza miradi, Mhadzabe mpe. Anaweza ukarimu, Mwiraki mpe. Anaweza uaskofu, Mnyiramba mpe. Anaweza uinjilisti, Mnyaturu mpe. Kanisa moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, ufunuo mmoja, mbingu moja. Songa mbele. Ukiangalia hawa watu wengi walifanya mambo makubwa walikuwa wadogo. Yesu akiwa na miaka 30 anakomboa ulimwengu. Yusufu akiwa na miaka 30 kwa waziri mkuu. Alianza na miaka 17. Alafu wewe unajidharau. Daudi akiwa na miaka 17 piga Goliath. 17. Ilikuwa sio 30 eti. 17 na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kumbe usiangalie umri wako wala hali yako wala elimu yako. Katika vita ya maisha na ya kiroho, mwangalie Bwana wa majeshi. Sema hao wanataja magari na farasi na uzoefu, mimi nitaliitia jina la Bwana. Usijidharau. Yosia tuliyemsoma akafuata njia ya Daudi, kaondoa madhabahu ya giza. Mungu anaweza kumtumia mtoto, anaweza kumtumia punda, anaweza kumtumia mgonjwa. Unaona siku ile kishindo cha wokovu, Wakoma wanasema sasa tutakufa na njaa. Wale adui wakasikia mwe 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 mwe. Ving'ora, polisi, polisi, JW, JW, JKT, wa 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 wa. Nakwambia Mungu atabadilisha hali yako kuwa kitisho. Msikie bwana? Mimi naumwa, huwa nabanwa kifua, siwezi kutoboa kimaisha. Wewe, Mungu bado anakupenda. Anaweza kukutumia. Anaweza. Na mtu yeyote asidharau hali yako, wala jinsia, wala jinsi yako, wala hali yako. Tumaini Bwana, mwachie maisha yako, utegemee. Atafanya kwako binafsi, kama kanisa, kama kikundi, kama dayosisi, kama familia. Mwachie njia zako, naye atakushangaza. Tusimame tuombe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sisi sio kitu wala lolote wala chochote. Hatuwezi mambo yetu binafsi wala ya watu wala ya jamii wala ya kanisa wala ya ufalme wako kwa nguvu na CV na sifa zetu wala akili. Lakini wewe ukiingia ndani yetu ukatupaka mafuta, utaamuru manono ya mbinguni na nguvu kwetu binafsi, kwa wanadamu, kwa kanisa na ufalme wako. Tutumie utakavyo, na sisi tuko tayari. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae.